Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wake hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku, sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ujumbe wetu wa leo unatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Nitakwenda kusoma, karibu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 na akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na kisha akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mpendwa mtazamaji, maneno haya aliyaongea tena Yesu wakati ambapo Mafarisayo na wale waandishi walipokuwa wananung'unika na kusema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi na anakula pamoja nao. Yesu alisema, au kuna mwanamke gani ambaye ana fedha zake, ana sarafu 10 za fedha na moja imepotea, kama ana akili atatulia? Bila shaka atafagia, atafanya bidii, atajaribu kuhamisha vitu, atawasha taa ili aitafute ile sarafu ambayo imepotea. Na watu wote watakuwa wanasikilizia, lakini atakapoipata anawaita rafiki zake na kuwaambia, jamani, ile sarafu niliyokuwa naitafuta nimeipata. Yesu anaonyesha hapa kwamba kuna furaha kubwa kwa ajili ya sarafu ambayo imepatikana. Mpendwa mtazamaji, furaha mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu. Kila nafsi ina thamani kubwa machoni pa Mungu. Hata kama imepotea, lakini bado ni ya thamani. Thamani ya mtu haipo kwa sababu amepatikana, lakini thamani ya mtu hata kama huyo mtu amepotea, thamani yake ni kubwa. Kwa mpendwa mtazamaji, usije ukasema kama wengine wanavyosema kwamba mimi kwa sababu sijamjua Mungu, mimi sidhani kama ni wa thamani mbele za Mungu. Napenda kukuambia kwamba Mungu anajua wewe ni wa thamani, na Yesu Kristo alitoka mbinguni kwa ajili ya kukitafuta kile kilichopotea. Mpendwa mtazamaji, wewe ni mtu wa thamani. Yule mwanamke, pamoja na kwamba ile thawabu, ile sarafu au ile shilingi ilikuwa imepotea, lakini haikuwa imepoteza thamani yake. Pamoja na kwamba ilikuwa imepotea, lakini alikuwa hajaisahau. Yesu hajakusahau. Hata kama labda, mpendwa mtazamaji wangu, unapita katika maisha ambayo labda we mwenyewe unaona hayapendezi hata mbele za Mungu, napenda kukwambia saa hii kwamba Mungu anakupenda hivyo ulivyo, anakutafuta, na hili neno unapolisikia linakutafuta we mpendwa mtazamaji, kwa sababu Mungu anakujali, wewe ni wa thamani. Sarafu haijui kama imepotea, lakini bado thamani yake iko pale pale. Dhambi hupotosha unyofu wa watu. Hata mtu anaweza akadharau mambo ya Mungu, lakini Mungu yeye hapotezi thamani. Bado kama yule mwanamke anasema, kuna sarafu yangu ambayo ninaitafuta. Mungu hachoki kutafuta waliopotea. Yule mwanamke alitafuta kwa bidii. Ndivyo Mungu anavyofanya. Aliwasha taa, aliinama mvunguni, alihamisha vitu na hatimaye akaipata. Na alipoipata analeta habari kwa watu wenzake, anasema, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena ile shilingi ile iliyokuwa imepotea. Ndivyo jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikuja kukitafuta kile kilichopotea. Na ndivyo Yesu anavyofurahi na malaika wanavyoshangilia mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja atubuye. Mpendwa mtazamaji, Biblia inasema kwamba furaha mbinguni ni kubwa kwa ajili ya mtu mmoja atubuye. Tunapomaliza, mpendwa mtazamaji, ninapenda kuleta mwaliko ambao Yesu aliuonyesha hapa kwamba ninyi mwanishangaa kwamba nakaa na wenye dhambi, na mimi nawashangaa kwamba mnataka nistarehe wakati kuna kitu cha thamani ambacho kimepotea. Wewe ni mtu wa thamani ambao Yesu anataka urejee kwake. Wewe ni mtu wa thamani ambao Yesu anataka utengeneze maisha yako na yeye. Tunapomaliza, mpendwa mtazamaji, ninapenda kutoa nafasi kama labda hujawahi kuomba sala ya kumruhusu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, napenda kukuambia leo kwamba nafasi ipo, na ndio maana neno hili limekufikia. Neno hili halijakufikia kwa bahati mbaya, limekufikia kwa sababu Yesu anakupenda wewe na anataka urejee katika kundi lake, akufanye kuwa mtoto wake, akusamehe dhambi zako na akupe tumaini la uzima wa milele. Utafuatana nami katika sala hii. Mpendwa Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako mkubwa. Umeupenda ulimwengu, ndio maana ukaja duniani, na ulipokuja duniani ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ulitoa damu yako ili kila anayekuamini wewe, Bwana, damu yako ikamsafishe na akapate haki ya kuandikwa jina lake katika kitabu cha uzima. Mungu Baba, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba nifanye kuwa mtu mpya sawa sawa na ahadi zako. Ninakushukuru kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amen.